Hujambo mwanamichezo mwenzangu, asante kwa kutufuatilia mwanzo hadi hivi sasa na kuwa mwanafamilia wetu tangu tu tulipoanza kukuletea taarifa mbalimbali za michezo zinazoendelea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini jambo moja tu, na kusihi usisahau kusubscribe, kwani unaposubscribe unakuwa mwanafamilia wetu wa kudumu kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojili na kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, na kusihi hujachelewa, kwani unaweza sasa hivi ukaenda kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wetu wa kudumu wa kupata taarifa mbalimbali za michezo papo hapo zinazojili na kuingia muda huo huo kwa wakati sahihi. Najua watu wengi wanafahamu soka, lakini mimi sitaki kujifanya mjuaji sana ama kujifanya nalijua soka. Najua watu wengi wanafahamu kuwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ulimwenguni na vilabu ulimwenguni vimekuwa vikiweka historia kubwa, na historia hizo zimekuwa zingine zikivunjwa na zingine kuto kuvunjwa kabisa. Najua watu wengi wanafahamu kuwa hapa Tanzania kuna majayanti wawili ambao ni Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Majayanti hawa wawili wamekuwa ni wakongwe na wapinzani kwa muda mrefu sasa, wakishindana katika michuano mbalimbali na vikombe mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo naomba tuwageukie wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans ama waite wananchi. Tuwageukie mahasimu wao wa karibu kabisa ambao wanaitwa Simba Sports Club, ukipenda waite Lunyas ama wazee wa kwa Mkapa hatoki mtu. Bwana, leo nimekuletea baadhi ya matukio ambayo hayatosahaulika mioyoni ama vichwani mwa washabiki wa Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, ama wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Matukio hayo yamekuwa mengine ya kufurahisha na mengine yanahuzunisha zaidi, kwani kama tunavyojua Simba Sports Club kila mwaka huwa ina malengo mbalimbali katika michuano mbalimbali barani Afrika, hasa ile ya klabu bingwa na ligi kuu Tanzania bara. Lakini sitaki tuzidi huko. Haya ni baadhi ya matukio ambayo nakuletea leo kaza wa kaza. Najua kuna wengi watakuwa nafahamu kuliko mimi, lakini leo nimekuletea mkusanyiko mchache tu wa matukio ambayo hayawezi kusahaulika vichwani mwa mashabiki wa Msimbazi Simba na wachezaji wake pamoja na viongozi wao wa benchi la ufundi na viongozi wa klabu hiyo. Tukio namba 1, mechi ya dhidi ya Jangwani Galaxy, mechi ambayo Simba tulishuhudia ikishinda ugenini kwa idadi ya mabao 2-1. Lakini mambo yalibadilika mechi hiyo ilipohamia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tulishuhudia Jangwani Galaxy wakishinda kwa idadi ya mabao 3-1, na bao pekee la Simba Sports Club lilifungwa na kiungo fundi Erasto Edward Nyoni, na kuishuhudia Simba ikitoka katika michuano hiyo mapema zaidi. Hili ni tukio ambalo liliwahuzunisha sana mashabiki wa Simba na viongozi wake. Tukio namba 2, mechi ya Simba dhidi ya UD Songo, ambapo timu zote mechi ya mwanzo zilitoka sare ya bila kufungana, na baadaye Simba walikaribisha UD Songo kwa Mkapa, lakini Simba ilipoteza mechi hiyo kwa idadi ya bao 1-0, bao lililofungwa wavuni aliyekuwa kapteni wa UD Songo kipindi hicho ambaye tunamfahamu ni kuwa ni Jose Luis Miquissone, kabla ya kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba wenye makao yao Dar es Salaam, Tanzania. Hili ni moja pia tukio ambalo liliwahuzunisha sana wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na viongozi wao. Tukio namba 3, mechi dhidi ya AS Vita Club. Moja ya mechi ambayo iliweza kuwatoa machozi ya furaha mashabiki wengi na viongozi wa klabu ya Simba ilipochezwa mechi ya AS Vita Club dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, ambapo mechi hiyo tulishuhudia ilikuwa ya mipango mingi na mpira wenye ufundi zaidi, kwani tulishuhudia mabao 2-1 yakihusika katika mechi hiyo, na tulishuhudia bao la lala salama likifungwa na kiungo fundi Clatous Chota Chama ama mwite Mwamba wa Lusaka na kuifanya Simba kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Hii mechi ilikuwa na msisimko mkubwa mbele ya viongozi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla ya kuendelea matukio mengine, na kusihi usisahau kusubscribe na kulike na comment ili kuwa mwanafamilia wetu wa kudumu na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo nazokuletea kila wakati. Tukio namba 4, kuuzwa kwa nyota wao wawili tegemeo ambao ni Clatous Chota Chama aliyekwenda kujiunga na RS Berkane ya Morocco na Luis Jose Miquissone aliyekwenda National Al Ahly ya Misri. Hivyo kulichagizwa kufanya vibaya kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani tukumbuke kuwa kwamba wachezaji hao walikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi chao kipindi hicho. Tukio namba 5, mechi dhidi ya Orlando Pirates, ambapo tulishuhudia mechi hiyo ilianza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na ambapo mechi ilikuwa ni ngumu, kwani ilikuwa mechi ya kuvuta ni kuvute, lakini tukashuhudia Simba akiondoka kwa ushindi mwembamba wa bao 1-0, bao lililofungwa na beki machachari Shomari Salum Kapombe. Goli hilo lilikuwa ni la penalti ambayo ilisababishwa na mtukutu Bernard Morrison na kuifanya Simba kuondoka kifua mbele katika mechi hiyo. Tukio namba 6, mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi hii haijasahaulika kwani ni juzi tu imetoka kuchezwa mechi hiyo. Mechi ambayo ilianza kwenye uwanja wa Mkapa ama Lupaso. Simba tulishuhudia ikishinda kwa idadi ya mabao 1-0, bao lililofungwa na Mkongomani Jean Baleke kutoka kule Kongo. Katika mechi ya marudiano katika huko nchi ya Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano, mishale ya saa 4 usiku tulishuhudia mpira wenye kasi na mipango, huku Simba ikihitaji kulinda bao lake na pia wakihitaji kusawazisha kuweka mzani sawa, lakini tulishuhudia mchezo huo ukimalizika kwa Wydad Casablanca kusawazisha na aggregate kusomeka 1-1, hivyo wakapaswa kwenda kwenye hatua ya michangamoto ya mikwaju ya penalti, na tukashuhudia Simba wakitoka katika michuano hiyo. Hili ni moja ya tukio ambalo linawaumiza sana mashabiki na viongozi wa Simba. Je, najua kuna matukio mengi unayafahamu, na mimi sitaki kuwa mjuaji sana wa kufahamu soka, lakini mengi na mengi nilokuhabarisha hivi leo, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante.